Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatano tarehe 14 mwezi wa 11 2018. Huu ni mwezi wa 11, tuendelee kuwaombea ndugu zetu marehemu, hasa walioko toharani na wale ambao hawana waombezi. Masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7 na Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Tusikilize somo la Injili. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Yesu alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajioneshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa akienda walitakasika. Na mmojawapo alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Neno la Bwana. Somo la Injili tulisikia linatufundisha mambo mawili makubwa. Cha kwanza, imani. Hawa watu 10 waliokuwa na ukoma walikuwa na imani kubwa kwa Bwana Yesu kwamba atawaponya, na kweli imani yao ikawasaidia wakapona. Katika maisha tunaposali tuwe na imani kwamba Mungu bado yuko pamoja nasi. Lakini la pili ni shukurani. Ni mtu mmoja tu yule Msamaria aliyerudi kumpa shukurani Bwana Yesu. Wengine walipoona wamepona, basi hawakuonekana kurudi tena. Je, sisi ni mara ngapi tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote anayotutendea? Au ni watu wangapi ambao katika maisha yetu wametutendea mema mengi, lakini tunasahau kuwashukuru? Kuna usemi unasema kwamba moyo usio na shukurani ukausha mema yote. Tuwe watu wa shukurani kwa Mungu na kwa wenzetu. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.